Wewe ni mambo?
Poa.
Changamka basi kwanza. Unajua Afrika na dunia ishakutambua.
Ndio.
Hebu tuambie umewezaje?
Tumeweza kuwasikiliza walimu, tumejituma uwanjani na wachezaji wenzangu, tumewasikiliza walimu wetu wanavyotufundisha uwanjani, tumeweza kujitendea, tumeweza kwenda kufanya vizuri uwanjani kwenye mashindano ya Afrika.
Nini kilikuwa kitu kigumu kwa upande wako?
Kigumu, hamna kitu kilichokuwa kigumu. Ila tulitulia wote tukacheza, tukaweza kushinda timu kila tunaokutana nayo.
Ulitarajia pengine kuwa mfungaji bora pia kwenye mashindano haya kwa sababu ulifanya hivyo kwenye CECAFA?
Ndio, kwa sababu kuna mtu nilikuwa na tunashindana magoli, alinizidi na mimi nikaweza kuongeza magoli mengine, hatimaye nikamshinda, nikachukua mfungaji bora na mchezaji bora.
Mchezo upi ulikuwa mgumu zaidi kwako kwenye michezo yote minne ambayo umecheza?
Timu ilikuwa ngumu, nimesahau jina.
Wa South.
Sio South. Nimesahau.
Wa South, wale wa Kongo wako kama watu wazima kidogo hivi.
Sio hao walivaa jezi ya blue.
Au wa Morocco. Wale jezi za blue.
Sio
Wao ndio walikuwa wagumu sana. Rafu zilikuwa nyingi ama ugumu wake ulikuwa sehemu gani?
Walikuwa na utulivu wa kucheza na timu yao. Hatimaye tukafunga tu magoli mawili.
Unakwenda kwenye World Cup sasa Winnie. Unafikiri kitaendelea kama mchezaji kwenye kile ambacho umekifanya na ujumbe upi ambao unapeleka kwa wachezaji wenzio?
Mimi kama mchezaji mwenzao nawapa tu moyo waweze kupambana, kujituma, waongeze juhudi wanapofundishwa na walimu, waweze kusikiliza ili wafikie nilipofikia mimi. Na mimi sio tu hapa nilipofikia niweze kuridhika, bado na chachu ya kuongeza mpaka niweze kufika mbeleni.
Jina lako liliona kwenye wachezaji walioitwa timu ya taifa?
Ndio nimeliona.
Unajisikiaje?
Nimejisikia vizuri.
Kwa mapambano yanaendelea. Au sio?
Ndio.
Bwana.